Taarifa mpya kutokea nchini Kenya inayomhusu mchekeshaji Eric Omondi ambaye ni wiki kadhaa tu tokea amekamatwa na polisi na aliweza kuachiwa by the way kwa dhamana, lakini leo hii hapa video moja ina trend sana kupitia mtandao ya Instagram, especially kwenye nchi ya Kenya, baada ya Eric Omondi na siku ya jana nahisi alikuwa kwenye maandamano yake mwenyewe ambayo alikuwa anaelekea katika ikulu ya nchini Kenya. Sasa kwenye maandamano haya peke yake alikuwa amebeba makabrasha ambayo ameandika ni CV humo ndani, na tukumbuke kwamba Eric Omondi bado anapigania mfumuko wa bei za vyakula nchini Kenya, vitu kama unga, sukari, vitu vimekuwa juu sana, bei ya juu. Kwa hiyo yeye anapambania wananchi katika kusaidia kuweza kufikisha hili jambo katika serikali ama katika vyombo vya juu. So Eric Omondi alikuwa amefanya zake hiyo, alikuwa anafanya mwenyewe maandamano ya peke yake kuelekea Ikulu, lakini katika safari yake aliingiliwa ama kuvamiwa na polisi na kukamatwa tena. Baada ya kukamatwa zaidi ya mara mbili, amekamatwa tena Eric Omondi akiwa kwenye safari yake kuelekea Ikulu. Sasa hii ni video ambayo mimi nikusogezea hapa, nataka mwenyewe uitazame maandamano ambayo Eric Omondi alikuwa anafanya binafsi. By the way, alikuwa anasindikizwa pia na watu ambao walikuwa wanamsupport katika maandamano haya, lakini yalikuwa ni ya kwake mwenyewe. So tutazame hii video alafu utoe comment yako. Unahisi Eric Omondi kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu ni mtu ambaye kwa upande wake hauwezi kusema kwamba analalamika sana kwa ubinafsi wake mwenyewe, kwa sababu tulikuwa tunaona anasaidia mpaka bodaboda kuweza kuweka mafuta kwenye vyombo vyao vya usafiri, kwa sababu bei za mafuta pia zimepanda. So ni mtu ambaye anaweza kumaintain maisha yake, lakini anapigania wananchi. Unahisi Eric Omondi labda siku zinazofuata anataka pia kuwa moja kati ya viongozi ambao watakuwa wanaitumikia nchi ya Kenya, ama inakuwa vipi? Endelea kuungana na mimi kwa habari zote ambazo zinahusu burudani na matukio kama haya hapa, na kuachia video ya Eric Omondi utazame maandamano haya.
Sasa leo president hayuko, unaenda kupatana na nani?
Tutaziacha hapo ndani. Atakuja sasa. Atazipata. Lakini president si yako na timu. Si ataangalia one kama ni authentic. Naweza angalia yeye mwenyewe.
So muhimu ni kufikisha.
Kisha anakuja kesho. Ama ni sasa.
Hata Yesu alisaidia kubeba msalaba. Utasaidiwa ama utaendelea?
Wasitusikie hapa bwana.
Ah, twende.
Twende. Songa hapa sio pate wapi. Kwa hiyo kuna
Mstari hapo kweli msalaba. Toa jamu. Toa jamu tukaende.
Nimebeba maisha ya Wakenya. Nimebeba maisha ya 3,600,807,000 youths. Nimebeba hapa. Hizi ni maisha za youths. Graduates. Hizi ni maisha za youths. Graduates.
Kweli kabisa.
Angalia, angalia.
Eriko. Kabisa.
Sawa.
Kabisa.
Sawa.
Kabisa Eriko.
Sawa.
Eriko anasema ukweli. Pita hapa Eriko. Twende.
Inatosha.
Twende, Eriko. Kimoja. Haya, pita hiyo kona basi. Twende Eriko, twende. Ah, pata kupiga sema. Pata mwenye anatupigania pamoja. Kazi patikane. Kazi.
Kama tungeenda hivyo tutumie tukatie pale.
Gani rahisi?
Oh. Lakini ndio na mlima. Iko na mlima hii.
Twende. Mzigo achana.
Direct. Hakuna tafadhali nini? Weka tu kwa mimi nimefungua kazi ya mimi na hustle na sioni pesa. Twende. Na wanunue hii stuff. Kuna kazi hapa. Kuna kazi hapa. Direct.
Naangalia Serena. Ama tuende straight na ile nini?
Hapo nyuma ya Serena.
Tuende hapa Serena ama tuende ile straight? Ile straight.
Tunaenda State House hapa. Rais anapeleka vitu kwa rais.
Twende. State House lala, karibu.
Nini pumzika ama tuende?
Simama. Simama kidogo tuweke jambo hapa.
Yes.
Iko. Maji.
Tutafika. Lazima tufike huko.
Jose. Niambie Jose.
Wewe si tunaenda State House, tunaenda Kilimani. Tunaenda State House. Mimi niendeni.
State House must.
Twende.
Hapa State House ndani.
872,000.
Eriko, uko na nini? Toka toka bwana, chukua hii mtu. Wewe wacha. Wacha. Nani ofisa?
Nifunge kwa hii.
Wacha.
Nifunge kwa hii.
Wewe weka huko.
Nifunge kwa hii.
Sasa utaenda namna gani wewe? Wacha hiyo ujinga yako wewe. Wacha. Weka yeye ndani, weka. Weka yeye ndani huko.
Wewe.
Nasikienda kiwi wapate.